Na ndipo naomba tu tukapate kuinua mikono yetu tunapoenda kufungua kwa neno la maombi katika jina la Yesu. Let us pray.
Wacha usaidie na kulinga sana.
Haleluya. Basi na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetenda mema, umetubariki, umetuinua maisha yetu ili tuzungumze nawe. Tazama maisha yetu yako mikononi mwako, wewe mwenye enzi uliyetupenda, wewe utuokoae na kila maovu, wewe utushindaniae katika kila dhiki na kila hali. Ni wewe Bwana tumekutazama, macho yetu yamekuinulia wewe, ili Bwana wa majeshi ukapate kutuangalia.
Ndio Lord.
Oh yes.
Maana unasema mboni za jicho lako Bwana zinazunguka zunguka zikitafuta mwenye haki wa Bwana ili ukapate kumbariki. Tazama kuna mama analia akitafuta mtoto.
Oh yes.
Tazama Bwana kuna ndoa inayoharibika. Bwana inahitaji uponyaji wako.
Oh yes.
Kwa neema yako Bwana tutembelee siku ya leo. Kwa neema yako Jehova, ewe Elohim Baba, tutembelee, ponya maisha yetu Bwana.
Oh yes.
Baba, wewe ndiwe Bwana tukutumainiaye. Riziki yetu Bwana yatokana kwako. Baba, uwe maisha yetu tumekutazama Bwana ukatubariki. Tazama hali hii Bwana wa majeshi, lakini Bwana umesema ya kwamba utatengeneza njia. Asante maana njia yako Bwana haitakuwa na wanyama wakali, simba wa marara, simba mwarara hawataiona, bali njia hii ni ya watakatifu. Basi kwa jina la Yesu, kuwa watakatifu mbele zako, tumeinua mikono yetu Bwana, tusafishe dhambi zetu Baba, na ukatutakase ili tupate kibali mbele zako. Ibada hii tumeiweka wakfu mikononi mwako Jehova. Wewe utushindaniaye vita, wewe utuokoaye na yote maovu, tumekuinulia ibada hii Bwana, ukapate kutawala. Miti miili yetu Jehova Mungu twaitoa iwe dhabihu mbele zako. Tunapokuabudu siku ya leo, ibada ipokelewe mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia Roho wako Mtakatifu akapate kutawala ibada hii. Achilia Roho wako Mtakatifu Jehova Lord. Release now the Holy Ghost to take over in the mighty name of Jesus. Because when the Holy Spirit is upon us, Lord, you are going to heal our diseases. Because when the Spirit of the Lord is upon us, you are going to change our lives. Because when the Spirit of the Lord is upon us, you are going to be with us and guide our steps. Because you are our Lord, you are our light, O God. Enlighten our lives with thy glory in the name of Jesus. Father, we thank you and we worship you. As we are going to worship you, Lord, let your glory come down. In the mighty name of Jesus, we do pray, believing and trusting. Somebody say amen.
Amen.
Amen. And as we welcome the praise and worship, so that they may lead us in worship, ili tukapate kumwabudu Bwana. Najua Mungu atatenda katika jina la Yesu.
Ukiwa umeinua mikono yako mbele za Bwana, tunaenda kumwabudu mbele za Bwana na vinywa vyetu na mawazo yetu na mioyo yetu mbele za Bwana.
Welcome praise and worship. Amina. Hallelujah. Shatababaganda. Lakota yanda rabadi.
Abudu Bwana, abudu Bwana daima, abudu Bwana,
Abudu Bwana daima, abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu daima.
Bwana, sifu Bwana,
Sifu Bwana
Ni wewe tu,
Ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe tu Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Yahweh, ni wewe tu Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Imba pamoja, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu wakudiwe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Tawala maisha yangu Yesu, tawala, tawala, tawala maisha yangu Yesu, tawala ewe Bwana. Ongoza maisha yangu Bwana, ongoza, ongoza, ongoza maisha yangu Bwana, ongoza ewe Bwana.
Enda mbele zake tu Bwana siku ya leo. Maisha yako Bwana anahitaji ili akutumie. Ambia Bwana siku ya leo. Daudi alipoelewa alimwambia Bwana, naomba uniumbie moyo safi wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Wapendwa, rimahamashakaraba liatalabababasika liandalamahaidalabazai retema ya shekerebobozai mashokarabagandarabazaina ikiarataba ya handerebobozai. Ambia Bwana leo akutakase. Ambia Bwana, moyo wangu umebondeka mbele zako. Biblia inasema ya kwamba tukumrudia Bwana na tubondeke mbele zake. Yeye ni mwingi wa rehema, hatasafisha mioyo yetu, hatatutakasa mioyo yetu, hatatuondolea kila uovu. Ni kwa maana aliona uovu akasema kwamba uovu wa Yuda umeandikwa kwa kalamu ya chuma na ni cha almasi, nani awezaye kuutakasa? Ambia Bwana leo nitakase. Ambia Bwana, naomba safisha moyo wangu leo nikapate kupata kibali mbele zako ewe Bwana. Biblia inasema katika Zaburi mstari wa 24 pale mstari wa 4 anasema kwamba mikono iliyotakasika mbele za Bwana ikainuliwa mbele za Bwana katika madhabahu yake. Kaya mahama sheke kaya ndora babasa makota ya ndere babasa mashora baganda rabasaya ekema ya ndere babasana sharahai atabakazihai rikaya mashekara baganda katika jina la Yesu aliye hai. Bwana alitazama akasema, uovu wa wengine umewatangulia mbele. Wapendwa, maovu yao ya watu ambao wa duniani alikuwa amesongea, hata Bwana akaona mabaya. Watu waliyatenda, watu waliua, watu wakaficha mambo, lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni yule jana, leo na milele. Akasema ya kwamba jitakazeni, jiosheni. Wakati alipotaka Israeli wakapatana mlimani, ndipo akamwambia mtumishi wake Musa, waambie wajitakase. Basi tumejitakasa Bwana, tumejitakasa mbele zako Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Maana kunaye Jehova Bwana wa rehema. Hey, Jehova ni wa rehema, Bwana ni wa rehema, anatakasa watu wake. Ninaona rehema za Bwana, ninaona Bwana amenyosha mkono wa rehema leo ili akarehemu mioyo. Hey, makabababa iyatabababasika iyakaya mama ukawapitisha katika hali ngumu, bali uliwashindania. Wapendwa, mbele yetu kuna ushindi, mbele yako kuna ushindi, maana Simba wa kabila la Yuda akiwa upande wako, nani atasimama kinyume na wateule wake? Hey, shatabababazai shatamagana rababozai.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Hey.
Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Siwezi bila wewe, siwezi bila, siwezi bila wewe, siwezi bila. Tenda maajabu, nami naweza kueleza, naweza kueleza, naweza kueleza. Ametenda maajabu, nami naweza kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami naweza kueleza, naweza kueleza, naweza kueleza. Ametenda maajabu, nami naweza kueleza. Ametenda maajabu.
Enda mbele zake Bwana. Kuna mambo yamesimama mbele zako, kuna hali zilizosimamishwa mbele zako. Wapendwa, ni wakati umepewa mamlaka na Bwana ya kuangusha milima, ya kubomoa falme. Biblia inasema ya kwamba katika Efeso 6 ya kwamba tumepewa mamlaka ya kuangusha falme, ya kuweka chini kila mamlaka. All authority has been given unto Jesus. The Bible says, wakati alimwona Petero akamwambia Petero, wewe ndiwe jiwe na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na misingi ya kuzimu haitaweza kufanikiwa, na misingi ya wachawi haitaweza kusimama katika jina la Yesu. Basi anza kubomoa, wewe bomoa hiyo sasa, bomoa milima imesimama katika jina la Yesu. Kila mlima leo iliyosimamishwa na adui tunabrabosha akotayasika, tunaiangusha leo katika jina la Yesu. Baba, kila mlima uliosimama leo ukazuia watu wako Jehova wasiweze kukuona Bwana. Imefika wakati Jehova Baba, tunatangaza leo katika sifa zako Baba, Bwana ukapate kuondolea watu wako mateso Jehova, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe Jehova wa milele, tunalinua jina lako Bwana. Nasimama katikati ya patakatifu na madhabahu yako Jehova Mungu, nikitangaza siku ya leo Baba, hiki kifungo kilichokalia mwanadamu leo Bwana unaenda kufungua watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Laana iliyofuatilia uzao haitasimama mbele ya watu wako tena. Ulimwambia Zerubabeli na unatuambia siku ya leo ya kwamba ni mlima gani umesimama. Kwa jina la Yesu aliye hai tunatangaza uweza wako leo, uweza wa Roho Mtakatifu, kila milima ikanyanyuke leo katika jina la Yesu aliye hai. Ibada hii ya kunyanyua milima iliyokuwa imesimama mbele ya biashara, ibada hii ya kunyanyua milima ilikuwa imesimama mbele ya ndoa, ibada hii ya kunyanyua milima. Maana ulisema njia ikitengenezwa milima lazima ibomoke ili njia ikafanywe tambarare. Oh, ramamamashaya rato ya mazika rabazaira, katika jina la Yesu aliye hai tunakutukuza Bwana, maana siku ya leo Baba umeondoa milima. Na katika sifa zako Bwana, tunapoenda kukusifu Jehova, tunaomba Baba jeshi la malaika likaungane na watumishi wako Bwana Katika sauti zetu Baba zikapate kibali mbele zako, katika jina la Yesu Bwana tumeomba na kushukuru. Mtu mmoja aseme amen. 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 Tukaribishe imbaji kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya praise katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ni wakati wa kumsifu Bwana, kwa hivyo sote tujitayarishe ili tukaweze kumsifu huyu Mungu. Karibuni katika sehemu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ameniokoa huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametuinua huyu Yesu, ndio maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametubariki huyu Yesu, ndio maana sisi twampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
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 Atukuzwe Bwana wa mabwana, atukuzwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema,
Ametenda mema.
ametuinua,
Ametenda mema.
ametubariki,
Ametenda mema.
ametenda mema.
Ametenda mema.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu anaponya, Yesu anaponya, oh, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Shangilia, Yesu anaweza, Utapona.
Kimbilia mama yangu, kimbilia utapona.
Position sio mbaya, siko sawa. Siko sawa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Unajua microphone inaniharibia.
Kimbilia baba yangu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Usogeze kiasi.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia ndugu yangu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Siko sawa kuingia. Siko sawa kuingia.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaketi katika sifa zake na Mungu anafurahia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siupigie Bwana Yesu makofi. Asema Bwana anafurahia. Sema Bwana Yesu anafurahia.
Bwana Yesu anafurahia.
Haleluya. Wapendwa, sifa za Bwana zinafanya Mungu anashuka anatembea mahali ambapo watu wake wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unaweza keti katika uwepo wa Bwana. So I welcome you to this service. It is a service that you need to hear the word of God ili ukapate maisha yako yakapate kuwa na msingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati huu ni wakati ambapo kuna mtu ambaye aliye na ushuhuda na anasema ya kwamba nataka nishuhudie. Maana ushuhuda unainua moyo wa mtu, ushuhuda unafanya mwanadamu mwingine anapata kuwa na tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Maana labda umefunuliwa, labda umepata maono katika ndoto, na Bwana Mungu anasema ya kwamba wakati mwingine hilo neno ni la ibada kama hii. Bwana Yesu apewe sifa. So basi ni nafasi yako wewe ambao uliye na ushuhuda, ukashuhudie mbele zake Bwana. Tumeambiwa asubuhi ya kwamba muujiza ni wako, Mungu amekutendea, lakini utukufu sio wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekutetea wewe, hujapatwa na corona, hujapatwa na COVID-19, ama ni moja? Yote ni moja. Unafaa kuwa ya kwamba unasimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu mimi umenilinda. Bwana Yesu apewe sifa. So wewe uliye na ushuhuda, nina zamu yako sasa katika jina la Yesu. Kunaye anasema ako na ushuhuda. Karibie mbele. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko na hasa nikamshuhudia Bwana. Amen. Lakini kama himizo, ninawahimiza wapendwa watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kazi ambayo tunafanya siku ya leo tunamfanyia Bwana. Kuna watu waliopita wakamfanyia Bwana wakaandikiwa ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa siku ya leo tuna Biblia, tuna katiba ambayo tumeandikiwa ambayo ni Biblia.
Amina.
Tunasoma Samuel alifanya nini?
Taa hapa wakakoa iseti mbele kamera yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua jana nikilala kuna message Mungu ananiletea. Hiyo hii ilikuwa ni yangu, lakini nilisikia tu sheva moja kwa maana nasema ni kama himizo. Imagine Samuel anasema hivi, mimi nisipoombea wana wa Israeli, Mungu ananihesabia ya kwamba nimefanya dhambi. Yaani ninashangaa Samuel, nisipoombea wana wa Israeli nahesabiwa nimefanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye nikaangalia mtu ambaye anaitwa Jeremiah. Jeremiah yeye anasema Jeremiah ameitwa ofisi and deliverance. Ukiangalia Jeremiah amefanya deliverance sana Jeremiah. Naye anasema asipoombea, asipokuwa na mtu ambaye anamuombea anamsimamia mbele za Bwana, anasema mifupa yake inauma. Yaani mifupa inauma. Jeremiah anasema hivyo. Nikaangalia maisha ya Paulo. Paulo naye anasema hivi. Paulo amewekewa sharti aihubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So mimi nikawa najiuliza, na mimi ni kuitwa niliitwa ama mimi nilijiita? Nataka kuangalia mzuri. Kuna mtu alijiita kwa Biblia, naweza kupatia ripoti yake. Alijiita. Mungu akaona kazi yake nzuri. Akasema, oh, ni kwa maana huyu amejiita, anastahili basi kuungana na sisi na anastahili kupewa. Bwana Yesu apewe sifa. So na sisi siku ya leo tumeitwa tufanye nini?
Amen.
Mimi nimeitwa nifanye nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinanisumbua maishani mwangu, nastahili nikifanye. Iko kitu ambacho inakusumbua maishani mwako, maishani ya utumishi, unastahili wewe ukifanye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuambia Paulo amewekewa sharti. Jeremiah mifupa yake inauma asipofanya. Samueli naye anahesabiwa kuwa ni dhambi asipoifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simbarikiwe na Bwana.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana, maana kila mtu alipewa kazi na mwingine alijitafutia kazi. Sijui kama ulijitafutia kazi kakulemea katikati, lakini kama Mungu alikuita utadumisha wokovu na utashinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Ifanye iwe straight.
So mtu adumishe wokovu wake na wito wake.
Straight tu.
Praise the living God.
Straight.
Hallelujah.
Peleka huko.
Kunaye mwingine? Basi ningependa nikaribishe mgeni ambaye tuliye naye akapate tu atusalimie. Labda ako na jambo angependa kutuambia na itakuwa ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Situkumkaribishe kwa makofi. Karibu sana.
Ni sawa, iko straight ni sawa.
Amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nami namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii na kwa sababu ya wema wake na kwa sababu pia ya siku ya leo.
Amen. Amina.
Kwa majina naitwa Pastor Dennis Ondieki, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amina.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Ni mara ya pili, nafikiri jana nilikuwa hapa na mtumishi wa Mungu, mchungaji. Na leo aliponiambia ya kwamba kuna ibada, nikamwambia ni heri nikaweze kukuja tukaweze kushiriki pamoja. Kwa hivyo zaidi ya yote nampenda huyu Yesu kwa sababu amenitoa mbali, na niko na jambo la kumshukuru, na pia niko na jambo ama na nafasi ya kumtumikia, kwa sababu najua ya kwamba kama kuna mtu ambaye aliwekewa simu haikumdhuru ni huyu unayeona hapa. Haleluya.
Amina.
Kama kuna mtu ambaye aligongwa na gari kupelekwa Mata Hospital akaambiwa ya kwamba huyo ndio umeumiza gari na gari haijakuumiza. Haleluya.
Amen.
Ni mimi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu ambaye aligonjeka miaka zaidi ya 20 akatembezwa mahospitali mpaka nikakutana na daktari wa mwisho ambaye alikuwa ni mzungu, akanipima na akasema huyu leo atakomboa maisha yangu. Na baada ya kunipima akaniambia, ndugu yangu, hatuoni ugonjwa, kila ambaye itakusaidia tu enda ukunywe maji glasi 8 kwa siku. Nikajaribu lakini haikuwezekana. Lakini saa hii nasimama na kusema ya kwamba Yesu ni mponyaji. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mponyaji. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Tulikutana yeye mahali miaka ya nyuma, sijui ni Msamaria ama Yudea. Na pia nikiangalia hili kuna nyuso kama ndugu yangu pale na wengine kama huyu mzee namuonanga tu kwa parapara, lakini Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengi sio wageni hapa, kwa sababu mimi hapa nimekaa Pipeline almost 16 years, sio mgeni. Na leo namshukuru Mungu kwa sababu ya kufika mahali hapa, na pia nimeingia nikisikia ya kwamba niko nyumbani. Haleluya. Na pia ile jambo ambayo naweza acha mstari mmoja tu. Exodus 23 kuanzia mstari wa 20. Hilo neno nikilisoma kwenda chini linanitia nguvu sana. Kwanza kwa sababu linaanza, Mungu alimwambia Musa, yule atakayesikia na kuisikiliza, kusikia na kuisikiliza sauti yake kweli kweli. Hapa amesema ya kwamba hata atabariki hata maji atakayekunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hapo pia anasema hakutaonekana na mtu tasa katikati mwenu. Haleluya.
Amen.
Na pia hapa anasema ataondoa magonjwa yote ya Misri kutoka katikati mwenu.
Amina. Amina.
Kwa hivyo kitu kama hii inapokifaa, nakifaa kwa sababu sitaki aibu ya serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu I know I have enough security ambayo inapita wale jeshi mnaona wakikimbia hapa.
Amen. Hallelujah. Amina.
Lakini because lazima tutii serikali, ndio naona lazima nikitoka nifanye nini? Sababu sitaki aibu ndogo ndogo.
Amen.
Bwana Yesu awabariki sana, na wacha Mungu aitwe Mungu kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana.
Amina. Amina. Amina.
Atatulinda hata kama corona ilipanda ndege kutoka China.
Amen.
Mimi sijawahi panda ndege ikafika hapa. Hata kama imefika, ukweli ni kwamba tuko Gosheni.
Mahali ambapo kuna ulemavu chekuni.
Amen. Hallelujah.
Bwana wabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimeoa, niko na mke na watoto wawili. Bwana akainuliwe.
Amina. God bless you so much, Pastor Dennis.
Yeah.
Karibu sana katika Christ Lion of Judah Embassy and Restoration Ministry ambapo tunamwabudu Bwana tukiamini ya kwamba kuna uzima tumeahidiwa.
Amen. Yeah.
Maana maisha yetu sisi hata tulitoa mabaki tangia mwanzo wa mwaka, wakati tulikuwa tunavuka mwaka tuliitwa mabaki wa Bwana, na mabaki ndio watakao urithi mji.
Yeah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi nafasi hii na ni ya wakati ambapo tunaenda kutoa our sadaka na tithe mbele zake Bwana. Kwa hivyo ikiwa unahitaji bahasha sawa sawa, basi naelezewa ya kwamba tukaende direct kwa neno na itakuwa ni mzuri sana. Basi naomba tu tukapate kusimama mbele zake Bwana, tukapate kupokea neno la Mungu, tukapate kuomba tunapoenda kukaribisha mtumishi wa Mungu akalete neno ambalo litabadilisha maisha yetu.
Amen. Yeah. Amen.
Tuamini na tuombe. Baba, twakushukuru kwa sababu leo umeandaa chakula ambalo ni neno la kubariki maisha yetu. Wewe ndio unayeponya, unafungua, unatetea watu wako. Neno lako Baba ni kama mvua inyeshavyo, haiwezi kosa kuyeyusha udongo. Na kwa hivyo Baba, tunatangaza ya kwamba Roho Mtakatifu take over now.
Yeah.
Tumeinua jukwaa Roho Baba, ukapate kunena kupitia kwa kinywa cha mtumishi wako katika jina lako Yesu Kristo. Uwepo wako Baba ukatawale, fungua masikio yetu na Baba mawazo yetu Bwana, tukapate kupokea kutoka kwako katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen.
Amen.
Tumkaribisha kwa makofi katika jina la Yesu. Amen. Welcome. Jesus name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wasalimu wote kwa jina la Kristo. Nashukuru Mungu siku ya leo amenipa kibali kuwa mahali hapa. Nami niko na neno ambalo nimepewa nikaweze kuwaletea tukalimege pamoja ili tukabarikiwe pamoja.
Amen.
Chukua kiti yako ukae chini na ubarikiwe na Jehova. Tunaenda kusoma maandiko. Pastor, utachukua Biblia. Tunasoma mambo ya imani. Iko katika kitabu za Waibrania 11 hapo kuanzia 1.
Waebrania 11 kuanzia 1.
Kuanzia 1. Kabla hujasoma mchungaji, ningetaka kuambia ya kwamba tuko katika ulimwengu na tunakaa kwa imani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio nimeona leo ile ujumbe Bwana amenipea ni tukaweze kushare pamoja mambo ya imani. Maana pasipo imani hata yale yote tunafanya ni bure. Pasipo imani hata kuhubiri tunahubiri hatuwezi fanikiwa. Pasipo imani hata magonjwa tunaomba yapone hayawezi kupona. Haleluya.
Amen.
Pasipo imani hata viongozi tunaowaamini hawawezi endelea, kwa maana Mungu anatia imani ndani yetu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu hupatia kila mmoja, aligawia kila mmoja imani. Ni vile ulipewa ka imani ndiposa ukaweze kuichochea ile imani ikaweze kuwa kuu na ikafanya kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Imani ni nini? Haleluya.
Amen.
Wacha tuambiwe imani ni nini na mchungaji.
Neno nasema hivi, Hebrews 11 verse 1. Basi imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, kwa fahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Verse 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu.
Ngoja hapo kwanza mchungaji. Tungoje hapo, twende pole pole. Umefika verse 3.
Yeah.
Okay, maandiko inasema imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo imani ni kitu ambacho unaamini. Na ukiamini ni kama vile mpanzi anaenda anatengeneza shamba, hayaona mvua. Anaenda anachukua, anafalilia vizuri, anapanda mbegu yake pale.
Anakuwa na imani kutakuja mvua, na mvua ikikuja inyeshe, ile mbegu itamea, na ikimea baadaye ataitunza mpaka itoe mazao yake. Haleluya! Kwa hivyo nasi imani yetu ni kwamba tukaweze kuiamini neno la Bwana.
Amen.
Na maandiko tunavyoendelea kuona tunaona inasema ya kwamba hauwezi kuwa na imani kama uiamini Mungu. Haleluya! Ni mpaka uamini Mungu kwanza, na utakapoamini Mungu kwanza ndiposa sasa ukaweze kuwa na ile imani.
Amen.
Na imani ni maandiko inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Haleluya! Kwa hivyo imani hakuna mahali utaenda upate imepandwa useme imani ndio ile. Imani hakuna mahali utaenda uipate imesimama useme ile ndio imani. Haleluya! Bali ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kama service. Haleluya! Kitu kama sasa tuseme kitu kama elimu, mtu ambaye amesoma na yasoma, hata wakisimama pale wawili huwezi jua huyu amesoma huyu hayasoma, lakini ile ni kitu iliyo ndani. Haleluya! Ndio sasa kulingana na ile mambo au watu wawili watafanya, ama ile mambo kulingana na kuelewa kwao, ndiposa itafanya uweze kutofautisha huyu mtu amesoma na huyu mtu hayasoma. Haleluya! Nayo imani ni bayana ya mambo hayaonekani kwa macho, na vyote maandiko imesema ya kwamba vyote vilivyoumbwa katika ulimwengu viliumbwa kwa imani. Haleluya! Mungu hakutumia, hakuenda akaokota kitu akatengeneza akasema na kiwa hiki. Hapana. Yesu alitumia maneno ya mdomo kulingana na ile imani aliyokuwa nayo.
Ndio.
Akasema na kuwe nyoka zikakuwa, akasema kuwe hiki kikakuwa, akasema ulimwengu kuwe hivi ukakuwa. Ukisoma Genesis chapter 1 utaona. Haleluya. Kwa hivyo sasa alitumia imani kutengeneza dunia. Na sisi akamwambia Musa, nimekufanya Mungu kuwa kwa Farao. Haleluya. Musa alipoenda Misri alifanyika kama Mungu, naye Mungu akamuongezea imani ili yale yote atatenda pale yakaweze kufanikiwa. Haleluya. Ndiposa tunaona muujiza wa Musa alipoenda mahali pale, waganga wote wa Misri wakatengeneza nyoka, naye Musa, Mungu akamwambia Musa, umeshika nini? Akamwambia niko na fimbo yangu niliyotoka nayo kule nilikuwa Midiani. Akamwambia fanya hivi, hebu iweke chini. Akaweka chini, ikageuka nyoka. Haleluya! Kama Musa angekuwa na imani, ile fimbo ingegeuka nyoka, wote wangekimbia. Haleluya! Hata Musa angetoroka, lakini kwa sababu alikuwa na imani, alijua ya kwamba kile anafanya ni imani ile Mungu amemwekea ndiyo inafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo imani ndiyo inafanya kazi. Ukiona mhubiri anahubiri anafanya miujiza, ameongezewa imani na Jehova. Na siku ya leo tunaenda kuomba imani tukimalizia, na ile imani ndiyo itaweza kutubeba kuenda mbali. Haleluya. Pasipo imani hata korona tuifanye nini? Tutaiangalia kwa macho, lakini tukiamini tu Bwana naye atatenda. Wanafunzi wa Yesu wakamujia, wakamwambia, Mwalimu, haya mambo tunaona ukifanya tunashangaa, hebu tuongezee tu imani ili tukaweze kuyafanya. Naye akawaambia nini? Akawaambia, nyinyi mungekuwa tu na imani kidogo kama mbegu ya ndani, atilisi mungeambia ule mlima ng'oka ukaitokeze baharini na uende. Lakini walikuwa wamepungukiwa na imani. Haleluya. Leo tumekuja kujenga imani zetu. Leo tumekuja kujengewa imani. Bwana atatuongezea imani. Tukitoka hapa kila mmoja atakuwa na imani. Pale unanisikiliza ukiwa, nataka kuambia ya kwamba imani inaenda kuongezeka, na imani ikiongezeka, yale yote unaona ni mlima mbele zako, Bwana ataweza kuyaondoa. Yale yote unaona ni kizuizi, Jehova anaenda kukuondolea. Alimwambia Zerubabeli, nitageuza magari ya maadui zako, farasi zao zote na gari ya vita nitapindua, na nikishapindua wote wataanza kuona. Mungu hakuwa mahali pale, alitumia neno la imani akasema atazigeuza, na atakapozigeuza atamuita kwa jina. Kuna watu leo wanaenda kuitwa kwa majina. Leo mnaenda kuitwa kwa majina, maana Mungu yuko na amesema, Jehova yuko na ametawala. Maana kila mtu ataongezewa imani, na ukiongezewa imani, zile njia ulikuwa unashindwa kutembea, kuanzia leo utaanza kutembea. Yale mambo ulikuwa huwezi fanya, kutoka leo utaanza kufanya. Maana imani ikianza kufanya kazi, nawe utaanza kuinuliwa. Imani ikianza kufanya kazi, yule aliye mahali mgonjwa atainuka. Imani ikianza kufanya kazi, ile biashara ililala itainuka. Imani ikianza kufanya kazi, yule alikuwa hati ndoto Ataanza kuota. Imani ikianza kufanya kazi, yule alikuwa na uwezo wa kuaccess anga ataanza kuaccess anga. Haleluya. Tuendelee mchungaji.
Verse 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema kwa imani Abili alitolea Mungu sadaka kwa imani. Unajua vitu zingine tunafanya tusifanye kwa sarakazi, tufanye kwa imani. Maana imani yako Mungu anaangalia. Ndiposa unaona Mungu aliangalia imani ya ule mama mjane aliyetoa tule tusenti tuwili. Akasema kunaye wote mmetoa ndio, lakini kunaye ametoa kama amemaliza. Haleluya. Tuacheni unafiki katika kazi ya Mungu. Wacha tukaweze kuongezewa imani, tujue yale tunafanya kama tunafanya kweli ama kuna mahali tunajichanganya. Haleluya. Haiwezekani tusimame kuhubiri na kuhubiria watu tukae katika hali ya kusononeka. Mungu aliye na imani yuko. Yeye alienda na watu wakasema huyu jamaa amejiinua sana, tuende tukamrushe katika bonde. Lakini alienda tu akapita katikati yao akawacha wakisubaa mahali pale. Huyu jamaa alikuwa na imani. Hii imani ndiyo tunahitaji wa Kristo ili tukaweze kupasua miamba. Mungu alimwambia Zerubabeli kwa imani, milima yote iliyo mbele yako leo Bwana analeta burundoza, hakuna milima itasimama mbele yako. Leo Bwana analeta katapira, ile njiwa ilikuwa imekuzuilia hiyo itakuwa imeondoka. Haleluya. Wakati Yesu alipokufa, Maria Magdalene wakashikana wakapaka mwili wake mafuta. Walipokuwa wanaenda wao walikuwa wanaulizana, tuliacha mahali pale kwa lango kumewekwa jiwe, lakini ni nini itatusaidia kuliondoa? Maana hatuna uwezo wa kuondoa. Lakini hawakujua kwa imani kuna malaika alikuja akasema, jamaa hafai kukaa mahali hapa, akabingirisha lile jiwe likatoka pale. Wao hata kama wakumkuta, lakini hawakuwa wanashinda kuingia. Leo ninasema kwa imani kuna milango ya mtu inafunguliwa. Leo ninasema kwa imani kuna maisha ya mtu inabadilika. Leo ninasema kwa imani, mahali ambapo umekaliwa, Roho wa Bwana na imani ya Jehova inaenda kukuingiza mahali ambapo yawaingia, unaanza kutembea na wakuu, maana ni Jehova amesema hakuna litakalo kuzuilia, maana ukipata imani umepata vyote. Haleluya. Tuendelee pastor.
Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ajapokuwa amekufa angali akinena.
Amina.
Amen.
Tuendelee.
Verse 5. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha.
Amina.
Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Verse 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtambuao.
Amina.
Amen.
Amina.
Maandiko inasema wazi, hakuna vile unaweza kumwamini Mungu ama kuwa na imani kama hujamwamini yuko. Kwa hivyo hata tunapoendelea, kwanza kitu ya kwanza tujue ni mpaka tuamini kwamba Mungu yuko. Na tukiamini Mungu yuko, tuamini pia na yale matendo anafanya. Na tukaamini pia yeye ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna kitu nataka ushike hapa. Hakuna vile unaweza amini Mungu. Unaweza kuwa na imani na kwanza uamini Mungu. Kitu ya kwanza ni uamini Mungu. Mahali uliko umelala kwanza, wewe unayenisikiza umefinyiliwa na magonjwa, kwanza amini kuna Mungu. Na tukienda kumalizia ibada, imani inaenda kufanya kazi kwa maisha yako. Pale ambapo unaona mambo imeenda mrama, ukafikiria ujitoe uhai, kujitoa uhai sio suluhisho. Kwanza amini Mungu. Ukiamini Mungu naye atakuongezea imani, na baada ya kuongezewa imani utaona kile kitatendeka. Hautakuwa mtu wa kulia tena, hautakuwa mtu wa kawaida, hautaanza kulia. Maandiko inasema kuna jamaa alikuwa anaitwa Enoko. Mungu aliona huyo jamaa kulingana na imani yake, sitaacha akaanze kifo na mauti, lakini kwanza nitamuondoa, na si ati nitamuua, nitambeba akiwa uhai. Haleluya. Imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana.
Ninataka uanze kuunda mambo sasa, maana Jehova naye kuna kitu anatenda. Kabla hatujamaliza ibada hii, kuna tumiungu nataka tuanze kuumba ili tukaweze kusaidia wengine, ili tukaweze kusaidika. Mahali uliko unanisikiliza, ninataka usukue hatua, uanze kuenda mbele za Bwana, uanze kujua kile ambacho ninafunza, maana ni Roho ambaye ananena ya kwamba ni ukaweze kuamini Mungu kwanza, na utakapoamini Mungu nayo sasa anza kufikiria jinsi ambayo utakavyoumba tu vitu. Leo maneno tunayoenda kutamka hapa ni kwamba tutakuwa tunaambia kitu ondoka, kinaondoka. Haleluya! Magonjwa hakuna kuwekelea mikono, ni kutiisha kwa jina la Yesu, maana anasema niaminini na kile ambacho mtaomba kwa jina langu nami nitaweza kukitenda. Leo tunaenda kufanya hivyo. Mahali ulipo tu unafinyiliwa, mahali ulipo unajua kile kinakutesa, mahali uliko unajua nini changamoto kwa maisha yako. Leo ninataka kukuambia yuko Mungu ambaye ana imani, ambaye ametuletea imani tukaweze kuifanyisha kazi, tukaweze kuinua waliolala. Maana wakati wa Yesu yeye alitumia imani akaokoa. Yesu alitumia imani akainua. Yesu alitumia imani akaponya. Na sisi ametuambia ya kwamba tutakapo tumuamini, yale tutatenda mengine yatakuwa hata zaidi ya yale yeye alitenda. Haleluya! Kwa hivyo ni sisi tukaweze kuamini naye akatenda. Pastor.
Kutoka 23:25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ndio. Ndio. Haleluya.
26. Hapata kuwa na
Ngoja hapo kwanza. Bwana amesema nini? Mimi Mungu nitabariki maji yako na chakula kile unakula. Nitakuondolea magonjwa. Haleluya. Na si ati alisema akiwa mahali pale. Ni kwa imani Bwana ataondoa magonjwa. Ni kwa imani chakula kitabarikiwa. Ndiposa umesikia ndugu amesema yeye amewekewa sumu amekula. Ni maandiko imesema mtawekewa sumu, mtaumwa mpaka na nyoka na mtakufa. Hakuna kitu kitawangamiza. Maana imani ikifanya kazi inakutenganisha na mambo ya dunia. Imani ikifanya kazi hakuna mchawi ataangalia uso wako. Watafanya serikali kwa vioo lakini hawataweza kufaulu. Anga yako ikifunguka utakuwa tu unawachezea. Anga yako ikifunguka watakutafuta hawatakuona. Anga yako ikifunguka biashara yako itainuliwa. Anga yako ikifunguka watoto wako watabarikiwa. Amesema atabariki chakula zako, amesema pia na maji atabariki, akasema ataondoa magonjwa. Nasi kwa imani sasa tunaondoa magonjwa yote ya wale ambao wanateseka. Kwa imani sasa tunavunja vunja viwango yote, mikosi, nuksi na laana. Kwa imani sasa tunaharibu mitego yote ya giza, yote ya mkuu wa anga, yote ya baharini, yote ya nchi kavu. Kwa imani tunaondoa. Sema ya. Tuendelee mchungaji.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
27.
Tuko hapo sawa.
Amina.
Anasema ya kwamba mimi Mungu katika nchi yenu hakutakuwa na watu wataavya mimba. Kama unanisikiliza mahali umetafuta muujiza, umechoka, umejaribu kung'ang'ana, imeshindikana, iko imani nimekuletea. Ni kwa imani utapokea kile unahitaji, sio kwa chalakazi wala kuomba mingi. Unaweza omba sana na ukilia, lakini kuna kitu umebakiza. Kwa imani utatendewa. Ninasema kwa imani, ndiposa Bwana atakukumbuka akiangalia imani yako. Kuna mambo itayengeka. Akiangalia imani yako, kuna miujiza utapokea. Akiangalia imani yako, utatembea kama mtoto wa mfalme. Akiangalia imani yako, utaanza kutafutwa na ulimwengu. Hawakutafuta wakudhuri, wanakutafuta hili wakaweze kukuinua. Haleluya.
Amen.
Tuendelee pastor.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Tuko pande hii. Yako imeishia hapo. Tuko pande hii.
Verse 15.
15.
Huko 7.
Ulianzia 7.
Yeah, tuko verse 7. Neno anasema hivi: Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Amina. Amina. Kwa imani Mungu alinena na Nuhu akamwambia, miaka itakayokuja nitaweza kuangamiza ulimwengu. Naye akamwambia, jenga safina na wale watakusaidia kuwa nao wahubirie, uambie ya kwamba mimi nitakuja kutenda. Haleluya. Lakini Nuhu akaanza kuhubiri. Ni jinsi tu vile unaona tunakuhubiria, tunakuambia tubu dhambi zako, Bwana Mungu anakuja hivi karibuni, anakuja kuinua na kuokoa kanisa lake. Lakini hawakusikiliza Nuhu. Nuhu akaendelea kujenga safina. Ifikapo miaka 100 Mungu akaweza kuona imani ya huyo mtu, ikawa amekamilisha kujenga safina. Na alipokamilisha kuijenga, Mungu akamchagulia wale anaingia nao ndani. Nataka kukufunza nini? Kile Bwana ambacho alikisema atatenda, yeye si binadamu aseme uongo, atatenda mpendwa. Kama Bwana alisema atatenda, atatenda. Bwana kama aliahidi atakuinua, amini tu atakuinua. Daudi alipopakwa mafuta alikaa miaka 15 ndiposa akaweze kuwa mfalme. Angalia hiyo mpendwa, wewe umekaa miaka ngapi tangia mtu wa Mungu apite kwako, ama usikia akihubiri akwambia utainuliwa? Wacha kuwa na haraka ya kungojea mambo, enda tu polepole, Jehova atatenda. Enda tu kinyenyekea, Mungu atakuinua, maana kile amesema si mwanadamu aseme uongo. Yeye amesema atakuja kukitimiza. Akamwambia Nuhu, jenga safina, nitakuja kumaliza dunia, maana nimeona uovu hao umekuwa ni mwingi mno. Naye Nuhu akachukua hatua, akaweza kuamini, akajenga safina, akajenga mwaka wa kwanza, mwaka wa 40 akajenga, mwaka wa 60 akajenga. Ilipofika miaka 100 Nuhu hakupungukiwa na imani, alikuwa tu bado anakamilisha. Na baada ya kukamilisha, Bwana alikuja, na alipokuja Nuhu na familia yake, hao ndio waliokoka. Sema amina. Nataka kuambia nini? Bwana kile ameahidi kutenda atatenda. Usipungukiwe na imani. Nimekuja kujaza pale palipungua. Nikuambia ya kwamba endelea kutia mkazo, endelea kuamini atatenda, endelea kumtumainia. Yeye ndiye aliye na jawabu ya maisha yako. Endelea kumuinua, yeye ndiye atakaye kubariki. Haleluya. Kwa imani Mungu akamwambia Abrahamu, acha jamaa yako uende. Hakumwambia kule ataenda, alimwambia ukianza kutoka tu, mimi ndio nitakuonyesha kule utaenda. Hebu jiangalie tu mpendwa, sasa imefika wakati Mungu akwambie toka hapa enda Uganda. Hujawahi kanyanga Uganda, akwambie enda nitakuonyesha kule utaenda, na wewe ushike safari. Nuhu alimwamini Mungu, ndiposa Mungu naye akaangalia imani yake. Nuhu akaacha kwao. Alipoacha kwao, Mungu akaandamana naye. Alipoenda akaandamana na Lutu, akamwambia bado nataka mtengane na huyu jamaa, maana sitaki useme nilikuwa na watu wa kwetu. Ndiposa Mungu alikuinua. Alipoachana naye, ndiyo Mungu akamwambia sasa imefika wakati wa kuinua. Mungu akamuinua Ibrahamu. Ibrahimu akakuwa baba wa taifa. Haleluya. Kwa imani Sarai alipokuwa amepita menopause, Mungu akampatia uwezo wa kupata mimba na akapata mtoto. Scientist wale tuko nao anasema mtu akifika 45 and above hawezi pokea kupata uwezo wa kupata mimba, lakini Sarai alikuwa na 90. Mungu akafanya mahesabu yake. Mahesabu ya Mungu sio ya mwanadamu, ni ukaweze kuamini. Imani tu ndiyo inafanya kazi kwa Mungu. Haleluya. Ibrahimu pale pale akajaribiwa. Kuitwa kwake baba wa taifa ni imani yake ilichangia. Nawe nataka kukwambia ya kwamba utakapopokea ujumbe huu, anza kupractice imani, maana ukipractice imani kuna mahali Jehova atakufikisha. Ukianza kupractice imani kuna mahali Bwana atakuweka. Ukianza kupractice imani Jehova naye atakuinua, maana alimwambia nitolee huyu mtoto wako sadaka, naye hakusita akaenda kumtoa pale pale, akaona imani yake naye akaweza kumuinua. Haleluya.
Kwa hivyo nataka kuambia mpendwa, hata tukienda wapi tufanye nini, pasipo imani ni kazi ya bure. Haleluya. Ni tukaweze kuliamini neno la Bwana, Bwana naye akaweze kutukumbuka, tukaendelee na imani ili nayo ikafanye kazi. Tuseme Timotheo wa pili 1:6.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ndio. Amina.
8.
Bwana anasema nini? Ni ukaweze kuchochea karama yako. Nimewaambia ya kwamba kila mmoja alipewa kaimani kake, na kale kaimani ni kile kipawa ulipewa ukifanyishe kazi. Maandiko imesema katika Timotheo, ni ukaweze kuchochea ile imani yako ili ikaweze kufanya kazi na Mungu naye akaweze kukuinua. Kuna mtu alipewa kipawa cha unabii, wacha kulalia kichozee. Leo, kuanzia leo, Bwana amesema ya kwamba tutawekea mikono yetu sisi mitume, na ukiwekewa mikono itazibuka. Leo sitaweka mitume mikono, nitaongea tu kwa neno la mdomo kudhirisha ya kwamba imani inafanya kazi. Haleluya! Na hiyo imani ndio utatumia ukaweze kuipractice mahali uliko. Wewe ni mgonjwa umelala, nataka ukapractice imani leo, na utakapo ipractice Bwana atakuinua. Wewe umelemewa, umeona maisha imefika mwisho, nataka kwanza uamini Mungu na ipractice ile tunaenda kufanya, Bwana anaenda kukuinua. Maana maandiko imesema imani ni baadhi ya mambo yasiyoonekana. Haleluya! Angalia safari ya Musa kutoka Misri. Miujiza yote Musa aliyoifanya ni kutumia mdomo tu na kutamka. Alipotamka ilikuwa inafanyika, maana aliamini Mungu ana uwezo. Leo nataka tuamini Mungu wetu ana uwezo. Nataka tuamini Jehova anaweza. Tuamini ya kwamba Yesu anastahili. Tuamini ya kwamba Yesu ndiye mfalme na akaweze kutuongoza kwa imani yake, na atakaza tuongoza kwa imani, nasi basi tutaendelea kumtumikia na kufanya yaliyo mema. Romans 10:17. Waroma 10:17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Ndio.
Lakini nanena, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia.
Amena.
Sauti
Tukae hapo.
yao imeenea.
Hiyo mstari mmoja iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema chanzo cha imani ni kusikia. Kile ambacho umekisikia na masikio yako, hiyo ndiyo chanzo ya imani. Na ndiyo nimekuja kuambia leo, imani zetu ni mpaka zikaweze kuvivika. Imani zetu ni mpaka zikaweze kuinuka, ili tukaweze kuumba makuu. Imani angebishana na Muumba, Musa angebishana na Mungu, angetoboa kwa Farao. Lakini kwa ile imani iliweza Musa akaweze kufaulu. Kile ambacho alisema mahali pale kilitendeka. Nami nataka kukuambia ya kwamba kwa imani leo tunaomba tu vitu ambavyo tutakuwa tunasema ni Mungu ametenda, sio sisi. Haleluya. Ni nini unaomba kwa maisha yako? Anza kutafakari sasa. Ni nini ambacho ulijaribu kikakushinda? Anza kutafakari sasa. Ulihitaji nini kakataa kutendeka? Amini sasa. Ni nini ulihitaji kufanya ikashindikana? Leo tunaenda kuumba imani. Na hiyo imani tunaenda kuumba, Bwana anaenda kuitenda. Haleluya. Elisha katika mji wa Jeriko alienda akapata kisima cha maji. Maandiko yanasema watu wa mji ule waliona mji ni mzuri na wakaona maji yapo, lakini yalikuwa ni machachu. Wanawake wakikunywa na wanyama wote wanaavya mimba. Haleluya! Lakini kwa imani aliitisha tu chumvi, ni kitu nomo. Akasema nipatie bakuli mpya na chumvi. Akaenda pale katikati ya maji akamimina ile chumvi, maji yakaweza kubadilika. Nawaambia imani ni baadhi ya mambo ambayo hayawezi onekana kwa macho. Imani ni kuamini Mungu, yeye anatenda na atatenda. Kile umesikia kishike na ukaweze kukifanyia mazoezi. Unajua, ukiangalia wale watu wa ulimwengu na watu wa kuokoka hawawezi endanisha. Maana ukiambia mtu ninaweza wekelea mgonjwa mkono apone, kabla hata ya ukunywa dawa hata kuamini. Yeye anaamini dawa ndio itamponya. Haleluya.
Lakini sisi tunaye roho ujasiri. Maandiko imesema hapa, roho ambaye tuliumbiwa, hatukuumbiwa roho wa uoga, bali tuliumbiwa roho wa ujasiri ili akaweze kuenenda nasi. Kwa hivyo kila mahali unaenda, amini Mungu na uende na ujasiri, nawe utafaulu kwa maisha yako. Amini Mungu na uende kwa ujasiri, nawe utafanikiwa. Amini Mungu na uende na ujasiri, nawe utamuona Mungu wa matendo. Yale yote unahitaji kuyafanya, utayafanya na utafanikiwa. Haleluya. 1 Corinthians 12:9.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Amina. Nikimalizia nataka kusema nini? Kila karama ambayo umeona ni Mungu peana, na ni mpaka ukuwe na imani ndiposa ukaitimilize. Bila imani huwezi kufaulu. Umesikia kuna mwingine alipewa karama ya nini? Ya kuponya magonjwa. Kama una imani huwezi ponya magonjwa. Kama una imani huwezi kufanya miujiza. Haleluya. Huwezi tafsiri ndoto. Na pia huwezi kuwa nabii wa Mungu na una imani naye. Haleluya. Na huwezi kupambanua ndoto ama lugha kama una imani. Basi leo tunaenda kuomba Bwana. Na ninajua ya kwamba yale tunaenda kuomba anatenda. Maana tunaenda kuitiza huyo roho wa imani aingie ndani yetu. Yule alikuwa anafifia imani, imani yake ikaweze kurudi, akaweze kufanya mambo makuu. Kuna watu watatafutwa na mataifa, kuna watu watafanya biashara kubwa, maana kile unaenda kuitisha imani yako inaenda kukileta. Na kitakapokuja usisahau Bwana Mungu wako, kitakapokuja usisahau kumuinua, kitakapokuja usisahau kumtukuza, maana yeye ndiye atatenda. Haleluya. Naomba kwanza tusimame na miguu yetu tukaweze kuita imani sasa. Na kabla tuyaita imani, ningetaka kwanza niombe na wale wako manyumbani, ambaye mahali unanisikiliza uyaokoka, rudie ile ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa yangu, futa jina langu kitabu za mauti, uliandike kitabu za uzima. Shetani na mambo yako na kazi zako sikuhitaji tena. Ninataka nimtumikie Yesu Kristo, maana ndiye ana ufufuo na ndiye ana uwezo na ndiye ataniongezea imani. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini. Hapo nyumbani, mahali ulipo uko mgonjwa, shikilia mahali ambapo unasikia unasumbuka. Nami kwa imani ninaenda kuomba na Bwana anaenda kukuponya. Jehova Mungu ishia na kutawala. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa amani. Neno hili wewe ndio umelileta na wewe ndio utalitimiza. Naomba kwa jina la Yesu lifuatilie ulitimize. Ninaomba kwa msikilizaji wangu, amekaa muda mrefu akiwa analia na hali ya magonjwa, nami ninaamurisha kwa imani ambayo ulinipea Jehova, kaweze kuleta uponyaji katika maisha yake. Hatalia tena Jehova, hataonewa na ibilisi. Aliyefungwa ninamfungua, aliyekamatwa ninamuondoa kwa kifungo. Yes!
Katika jina la Yesu ninaachilia uweza wako, ninaachilia roho ya Mungu ikaingie ndani yake, kama ulivyomtumia Musa mbele ya Farao akaweze kufanya miujiza.
Tosha la la la. Hey! Hey! Hey!
Nami Bwana ninaomba juu ya watu hawa wote wakumbuke dakika hii, watetee Bwana na waponye, wakupe utukufu na sifa, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Shalom, shalom. Haya wapendwa, twende mbele za Bwana. Ambia Bwana akaweze kuachilia imani ili mkaweze kupokea kile mlikuwa mnahitaji.
Ambia Bwana akupatie imani ili ukaweze kuona muujiza wako.
Ndio.
Bila imani hakuna kile kitafanyika. Bila imani hautafanikiwa. Bila imani hautaona Mungu.
Orama andora rabosha. Motaya rababozaya.
Yesu akasema, niaminini mimi na muniamini na matendo yangu, nami mtakapoamini yote itatendeka.
Rabaganda ramaboza. Ikara rababozaya. Remozeke babosha. Yandola harababo.
Kuna mtu amelia mahali hapa akiomba, lakini haikutendeka.
I release the healing of God through the faith of God.
Baba, ninajua uweza na nguvu za kiungu zitaingia kwao.
Kwa imani hiyo Baba, tumepokea afya. Kwa imani hiyo Baba, tumepokea uzima.
Kwa imani wainue, kwa imani wabariki, kwa imani watetee, kwa imani watendee, kwa imani waonekanie, kwa imani wayaze, kwa imani wabariki.
Kwa imani hiyo Baba, tumepokea ushindi. Kwa imani hiyo Baba, tumepokea nguvu. Kwa imani hiyo Baba, tumepokea uzima.
Baba, imani yako ikafanye kazi Jehova.
Kwa imani hiyo Baba, tumepokea uzima katika jina la Yesu.
Ninagusa kila mmoja kwa roho wa imani ikaweze kutenda kazi juu ya dalili ya watoto.
Kwa imani hiyo Baba, watu wamepona. Kwa imani hiyo Baba, maisha yamefunguliwa.
Kwa imani mzee, kwa imani Baba, maisha yao ikafanikiwe.
Kwa imani hiyo Baba, maisha yao yamepona.
Kwa imani Jehova, mambo yao badilike.
Kwa imani hiyo Baba, uponyaji umepatikana.
Kwa imani Baba, waweze kuwatetea.
Kwa imani hiyo Baba, maisha ya watu yameinuliwa.
Kwa imani Baba, akishabashaya yakateke.
Kwa imani hiyo Baba, magonjwa yamekauka. Kwa imani hiyo Baba, korona imekufa.
Kwa imani Baba wainue, kwa imani wabariki, kwa imani watetee.
Kwa imani hiyo Bwana, mateso yameondoka.
Roho wa Bwana ninakuabudu. Kwa imani wabariki, kwa imani wabariki, kwa imani wainue.
Kwa imani hiyo Baba, nchi imefunguliwa. Kwa imani hiyo Baba, Afrika imepona.
Baba wewe unastahili, pokea sifa na utukufu.
Kwa imani hiyo Baba, maradhi yamekauka.
Kwa imani waponye, kwa imani Bwana weze kukusudia kuabudu na kutukuza.
Kwa imani hiyo Baba, oh, maisha ya watu yamebadilishwa.
Kwa imani Bwana, hakuna milima, hakuna madhabahu itasimama kinyume kwa
Kwa imani hiyo Baba, hatari za magonjwa Baba zimeondolewa. Hey!
imani Bwana,
Rebobobozaya andolalalamazika riboyandelelebosha
kwa imani tunaomba neema yako. Kwa imani Baba tunaomba kibali.
yakarababorianzaya.
Kwa imani Baba tunahitaji nguvu.
Hey!
Kwa imani Baba tunahitaji uweza.
Hey!
Kwa imani Baba tutetee na tutende.
Shekelelelebobozaya iyandolororoboza iyandoloroboza iyandolororoboza iyandolororoboza Rabaganda ramamazaya ori ramazoka baganda rimazoka baboriataya shakarababoze mandola baboria.
Kwa imani Baba Roho wako atuinue. Kwa imani Baba tunaomba pokea sifa na utukufu.
Jehova watosha, Jehova uinuliwe, Jehova uabudiwe.
Kwa imani Baba pokea sifa.
Mkono wako sio mfupi usiweze kutenda Baba, wala sikio lako sio zito Baba lisiweze kusikia.
Kwa imani Baba unatutetea. Kwa imani Baba tutendee.
Kwa imani hiyo Baba unasema miungu Baba, unasema ya kwamba kwa neno lako umetufanya kuwa miungu na miungu wanatawala katikati ya miungu.
Kwa imani Baba kwa imani tutafaulu. Kwa imani, kwa imani Bwana,
Na leo wewe Mungu unayetawala katikati ya miungu, onekana sasa kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba kule jangwani. Walioamini ndio waliopona, walioamini waliponywa magonjwa yoyote. Na leo tumeamini, na leo tumeamini, na leo tumeamini, na leo tumeamini, na leo tumeamini ya kwamba magonjwa yote, hakuna utasa, hakuna pigo, hakuna magonjwa, hakuna maradhi.
kwa imani Bwana pokea sifa.
Kansa inakauka, sukari inakauka, mapigo ya mapepo yananyauka leo, laana za kizazi zinakauka leo, kansa ya ubongo inakauka leo, kansa ya maini inakauka leo, kansa veko kansa inakauka leo. Kaboshandola alolama oraramama zakarababozaya. I release the fire. Hilo tumbo halikuwa limeshika mimba na kuzaa mtoto, kwa jina la Yesu unapata mtoto sasa, unapata kizazi, unapata watoto kwa jina la Yesu. Hiyo kesi ya shamba leo Bwana anaiondoa hiyo kesi ya shamba, unaenda kuwina katika jina la Yesu. Hilo gari ulitamani unaenda kulipata. Huyo mtoto ulitamani unaenda kumpokea. Shaka maganda rabababo orababobozaya. Ai! Hey!
Bwana,
Hey! Shekelelele bozaya.
Bwana,
Raboshandola rabasika.
fanya kazi kwa imani Bwana, tunaomba neema yako kwa imani Bwana, neema yako itutoshe kwa imani Jehova.
La sota la baboria. Imaya zoke baora. Rahora raboshanda. Thank you, Jesus.
Roho Mtakatifu, simama nasi Bwana.
Thank you, Jesus.
Jehova tutetee, tupiganie Bwana, tujaze na Roho wako, tujaze na nguvu zako, kwa imani yako Bwana, ninaomba uweza wako, kwa imani yako Jehova, ninaachilia upako kwa kila mmoja Jehova, kwa imani my Father, ninaomba uweza wako, yale hatukuweza kutenda kutoka leo kwa imani Baba tukayatende, yale hatukuweza kufikia kwa imani tukafikie, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa matendo, unatenda mema. Bwana wa matendo, unathibitisha neema yako leo. Hey, shalabo shalabahando. Hey!
Roho wa Bwana ninakualika katika madhabahu haya ninaonena Jehova, kutoka siku ya leo kwa imani yatatendeka, kwa imani watu wataponywa, kwa imani watu wainuliwe, kwa imani watu wabarikiwe, kwa imani watu watendewe, kwa imani watu Bwana wakuone.
Ndio, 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 ndio,
My Father, my Father, ninaomba uweza wako Baba, umetufanya miungu katika ulimwengu Bwana, kama ulifanya Musa Mungu mbele za Farao, nasi kwa jina la Yesu tunaanza kuumba tu vitu twetu vile ambazo hatukuweza Bwana, kutoka leo tutaweza. Yale ambayo hatukuweza Bwana, kutoka leo tutaweza.
ndio,
Hakuna Bwana atakayeavya mimba tena katika Bwana ulimwengu huu, hakuna Bwana atakayeinuliwa na shetani katika jina la Yesu.
ndio.
Anga yote ninaifungua sasa, ninafungua anga, ninafungua anga, ninavunja farume zote kinyume na maisha ya watu wako Jehova.
Hey! Rebo riboboza.
Kule walishindwa kufaulu, kutoka saa hii watafaulu. Yale walishindwa kufanya Jehova, kutoka saa hii watafanya.
Ndio.
Baba, wale nguvu zote za kichawi kupitia imani ya leo hazitaweza kuwazuilia.
Shaka baba baba baba. Oh, oh, ndio,
Hakuna milima yoyote itakayosimama juu ya maisha yao, hakuna milima yote itakayowazuilia, hakuna mito ya maji itazuilia ndoto zao, hakuna mito Bwana wala ndoto zitasumbuana nao kinyume na maisha yao.
ndio.
Baba, wataota ufalme wa mbingu, watafikiria uweza wako, watafikiria nguvu zako. Mungu wangu, ninakuabudu, unaweza. Asante kwa neno la leo, umegusa kila mmoja Bwana. Fuatilia neno lako ulitimize. Kile ninavunja ni roho zote Bwana za kulipiza kisasi juu ya maisha yao. Hakuna ambaye atakayeonekaniwa na shetani, bali Roho wa Mungu atakuwa pamoja nao, maana imani yao kutoka sahihi itawapeleka mbali. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana awatetee, awatendee, awapiganie, awaongoze na awalinde. Shalom, shalom.